فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, mimi ni dereva na ninakwenda na chombo changu ninachokiendesha hicho kwenda nchi mbalimbali, na inakuwa ni vigumu kwangu kufunga safarini katika hali kama hiyo, yani kufunga Ramadhani. Je, naruhusika kuacha kufunga kwa dharura hiyo? Aljawab, almusafiru imma an yakuna safaruhu lidharuratin au lihajatin masatin. Jawabu ni kwamba msafiri imma atakuwa safari yake ni safari ya dharura au ni safari ya halali tu kwa mujibu wa sheria. Wakadhalika almusafiru imma an yakuna safaruhu fihi mashaqqatun wa imma an la takuna fihi mashaqqatun illa mashaqqatun muhtamalatun. Lakini vile vile msafiri katika safari yake, huenda safari yake ikawa ina mashaka, ina mazito, ina tabu, na huenda ikawa safari yake pia haina mashaka mazito wala tabu, isipokuwa yale mashaka ya kawaida au tabu ya kawaida ambayo inastahimilika, inachukulika na kuzoeleka na kufanyika. Kwa hivyo katika hali ya kuwa msafiri, ikiwa ni safari ambayo safari ya kheri au safari ya halali, na ikawa ni vigumu, idha kana yashuqu ala almusafiri au saiqi asiyamu wa huwa ala safarin, faqad yassara Allahu ta'ala amrahu bi an abaha lahu alfitra hala kaunihi musafiran. Ikiwa yeye ni dereva au ni msafiri na inakuwa ni ugumu kwake kufunga, basi kwa ujumla kwamba sheria ya Kiislamu imetoa nafasi, fursa na wasaa na wepesi zaidi kwa aliyekuwa katika hali ya safari, na ikawa kwake kufunga haiwi na wepesi kwake. Allah subhanahu wa ta'ala amemhalalishia mtu huyu kuacha kufunga, kwa maana kula akiwa safarini, midhali yumo katika hukumu ya kuwa yeye ni msafiri, hata kama itakuwa hakuna mashaka mazito, lakini ruhusa ya kufungua akiwa safarini, safari ambayo imetimia viwango vya kisheria katika kuwa ni safari kisheria, basi anaruhusika kuacha kufunga wakati yuko katika hali hiyo ya kuwa na hukumu ya msafiri. Qala subhanahu wa ta'ala, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, na atakayekuwa miongoni mwenu ni mgonjwa au yuko safarini, kwa maana akashindwa kufunga katika hali moja kati ya hizo mbili, ima kuwa mgonjwa au yuko safarini, basi anatakiwa kulipa katika masiku mengine, kwa maana afunge kulipa siku ambazo alikuwa hakufunga kwa sababu ya kuwa yuko safarini au kwa sababu ya kuwa alikuwa ni mgonjwa. Kwa hivyo hiyo ni ruhusa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yule ambaye yuko katika hali ya safari. Kwa hivyo dereva huyu anauliza swala hili, naye pia anaruhusika kufungua, kwa maana kuacha kufunga midhali kwamba yuko safarini na hali yake inakuwa ni ugumu kufunga. Ama ikiwa ni wepesi kufunga, basi Qur'an imetueleza vile vile kwamba wa antasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun, na fungeni, kufunga ni bora kwenu au ni kheri kwenu zaidi ikiwa nyinyi mnajua. Wa amma alhadithu almutadawalu ala alsinati nnasi biannahu yaqulu fihi sallallahu alayhi wasallam laysa min albirri as-sawmu fi safar, fahuwa hadithun lam yathbut nisbatuhu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa innama huwa hadithun dha'ifun au munkarun au ghayru dhalika min ashaddi anwa'i dha'f. Ama hadithi ambayo imeenea sana katika ndimi za watu kutamkwa na kusemwa na kusimuliwa ya kwamba amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, si katika wema kufunga safarini, yani kufunga hali ya kuwa mtu yuko safari, kufunga saumu. Hadithi hiyo si hadithi sahihi, ni hadithi ambayo ni dhaifu sana hadithi hiyo, bali inaweza kuwa ni hadithi katika daraja ya munkar au zaidi ya hapo katika miongoni mwa aina za hadithi dhaifu.
Kwa hivyo hiyo si hoja, bali anaruhusika kufunga, na hasa ikiwa kwake hakuna uzito, basi kufunga ni vizuri zaidi. Wa antasumu khairun lakum, na kufunga kwenu ni kheri zaidi, bila shaka, na sababu mwezi wa Ramadhani umepewa fursa tofauti kabisa na siku nyingine. Mithali hapakuwa na haja wala dharura ya kumfanya ashindwe kufunga, na safari ni nyepesi, basi kufunga kwake ni aula kuliko kuacha kufunga, ijapokuwa hana dhambi ikiwa atakula safarini, mithali huko katika hukumu ya msafiri. Kwa hivyo huyo dereva, ikiwa ni dereva magari kwenda mikoa ya mbali pengine, au kwenda nchi nyingine za jirani na nchi anayoishi, au dereva mwingine wa chombo chochote ambacho anahitajia kwa chombo hicho kwa masafa yale kutumia chakula au kinywaji baadhi ya wakati kwa mujibu wa hali ya hewa au mashaka ya muda mrefu kukaa na mfano hayo, anaruhusika mithali hukumu yake ni msafiri kula wakati wa mchana. Lakini vile vile fa idha kana yaakulu fi nahari siyami lihadha au lihadhihi rukhsati ash-shar'iyyati fa alayhi an yakhtafiya an absari wa a'yuni nnasi fala yajharu bil akli wa shurb. Na ikiwa ameruhusika katika hali kama hiyo kula kunywa, basi haifai wala haitakiwi kudhihirisha hadharani kula na kunywa kwake, bali anatakiwa ajisitiri, ajihifadhi, ajiweke sehemu yenye stara ili asionekane kula na kunywa wakati watu wamefunga katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, wakati wa somu. Wallahu ta'ala a'lam.